Hiyo kule Ramon Sanchez Pizjuan nyumbani mwa Sevilla. Turejee hapa nyumbani na ni kwamba Kenya inatarajiwa kushiriki katika mashindano ya mpira wa sakafuni maarufu kama floor ball nchini Ivory Coast Septemba mwaka huu. Mwanahabari wetu Bridget Sengana alikutana na mwalimu mkuu wa timu ya taifa ya floor ball Kevin Akosombo na mabingwa Afrika Mashariki kina dada wa Kenya na kuandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti ambayo kujia kila Alhamisi, lakini Ijumaa huwa ni marudio yake.
Ni mchezo unaofananishwa na mchezo wa magongo. Kila timu ina wachezaji 6 na wachezaji wawili wa akiba. Mpira wa sakafuni ulichezwa mara ya kwanza hapa nchini mwaka wa 2016. Mchezo huu hata hivyo uliasisiwa nchini Sweden miaka ya 60.
Kwa ukosefu wa viwanja tumejipata tukicheza kwa kiwanja ya basketball court, na anytime tuna modify kiwanja lazima tu modify the number of players kwa uwanja. Unapata kwamba mchezo huu unafaa kuchezwa ndani.
Kwa sasa timu ya kinadada ya Nita ndio mabingwa wa Afrika Mashariki baada ya kuwakilisha nchi katika mashindano hayo Disemba mwaka jana nchini Uganda, huku timu ya wanaume ikiwa katika nafasi ya pili.
Personally, I never thought I would go to another country to play this sport. Mostly what we have seen in other countries, they are more of these skills than us. So we would like even to travel to other countries just to explore and know them better, their hands.
The league which is going on, probably to end by next week. We remain unbeaten and the leaders. We are just waiting for the trophy to come.
So we took two teams to Kampala and we participated in a competition where we had around 10 teams and we emerged winners.
Kulingana na mkufunzi wa timu ya taifa ya floor ball, matayarisho ya kushiriki mashindano ya bara Afrika nchini Ivory Coast mwaka huu yanaendelea.
Sasa kama Kenya tunajiandaa kucheza what we call African Championship ambayo itaanza September. So hapa tulipo tumeanza kuchagua hata wachezaji ambao watajoin national team na tutaanza kuwa train.
KETISA inasema itajikakamua kujenga ukumbi wa kwanza kufanikisha mashindano na matayarisho ya wachezaji wa floor ball.
We request that member institutions of KETISA to prepare the playing ground or arena within, because we hold the sports quarterly within the member institutions. And right now there is no institution with the proper playground for floor ball.
Mipango pia inaendelea kukuza vipaji vya mchezo huu mashinani.
Ile weekend ambayo ilipita tumefanya mchezo huu kwa watoto wadogo wa under 15 na tumeona matokeo mazuri. Mipango ya kuleta kwenye county ipo. Tumeanza na hizi mashule ambazo unaona hapo ni the technical, na mchezo huu umeenea sana katika technical institutions, na tuna mipango ya kufanya kuwa by 2025 mchezo huu umeingia katika mashule hata za msingi.
Hawa vijana wasipopewa hiyo motisha, wanaweza kuona kwamba hiyo uwezo yote wanaweka pamoja, bidii yote itambuliwi na nchi yetu ya Kenya. But tunajua what we are doing at level ya NITA will not look back. We want to carry on floor ball to a level that will take the authorities' name higher and higher.
Wadau wa mchezo huu wanaitaka Wizara ya Michezo na makampuni binafsi kuungana nao wanapojitayarisha kwa mashindano ya kimataifa itakayofanyika katika miezi 4 ijayo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.